Dhamira kuu ya kufika hapa hivi leo ni kuja kukamilisha mpango ambao tuliuanza wiki 2 zilizopita wa kuelimisha wafanyabiashara katika eneo hili kwamba wanapaswa kuondoka katika eneo ambalo ni barabara. Hapa tuna barabara ya mwendokasi, walikuwa wamejaa wafanyabiashara karibu 1,000, na tuna eneo la barabara ya lami ya kupita magari ambapo ni njia mbili upande huu na njia mbili upande huu, na kila njia imezibwa na wafanyabiashara. Kwa hiyo tulianza kwa kuelimisha kwa kutumia viongozi wao, na baadaye wiki iliyopita tukaleta maafisa wetu wa biashara na watu wetu wa barabara kutoka TARURA kuja kupanga mitaa ya wao kwenda kufanya biashara baada ya kuondoka katika eneo hili. Tuliwaambia tunawashukuru kwamba hawakuchagua kukaa nyumbani, hawakuchagua kufanya uhalifu, badala yake wamechagua kufanya biashara, kujitafutia riziki, na sisi kama serikali tunatambua juhudi zao za kutafuta riziki, kutafuta maisha, kufanya shughuli za kiuchumi za biashara. Pamoja na kutambua hivyo, tunapaswa kuheshimu sheria na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo hii ni barabara ya magari, sio meza ya kutandika bidhaa. Jumatatu tulikuja kuongea nao na tukawaambia walio kwenye barabara ya mwendokasi Jumatatu iwe mwisho. Kwa hiyo Jumanne walitii. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya hapo viongozi wao, viongozi wa machinga, tuliwapa jukumu la kukutana nao, wakakaa na wenzao 400, wakafikia maazimio, wakaweka sahihi na karatasi hizo ziko ofisini kwangu kwa mkuu wa wilaya, makubaliano kwamba wanaondoka katika eneo hili. Kwa hiyo Jumanne waliondoka kwa hapa mwendokasi, wa pembeni walibaki. Na tunachofanya viongozi wao tumeweka timu ya watu 24 ambapo kuna kanda 16, kila moja ina kiongozi mmoja na uongozi wa wilaya una watu 8. Hiyo timu inawasajili na kuwapangia maeneo ya kwenda kufanya shughuli zao za biashara katika mitaa iliyo nyuma yetu, nyuma ya mitaa hii na mitaa hii, ndipo wanakwenda kufanya biashara. Wale tuliosema waondoke katika barabara ya mwendokasi wametekeleza agizo hilo, tunawapongeza na tunawashukuru kwa hilo, na wanaendelea kupangwa. Hivi sasa viongozi wao wapo pembeni wakiwa wanapanga jinsi ya wako katika lile soko jipya ambalo halijafunguliwa, ambalo litachukua wafanyabiashara wachache tu, lakini wengi watakwenda kwenye mitaa. Kwa hiyo hapa kwenye barabara ya mwendokasi kazi imeshafanyika na sasa hivi ni wapita njia tu, bado waliopo kwenye upande wa barabara za lami na kwenye njia za watu wanaokwenda madukani kupita, hao wameshatangaziwa toka wiki iliyopita. Tuna gari la matangazo linapita kutangaza na usajili unaendelea. Kwa hiyo tunatarajia kati ya siku hizi chache zijazo nao pia watatii amri na kuondoka. Ndio mwendokasi unakaribia kuanza, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuheshimu sheria za nchi. Sheria za usalama barabarani haziruhusu kufanya biashara juu ya barabara ya kupita magari kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nachotoa wito ni kwamba waheshimu taratibu ambazo zimewekwa na viongozi wao wenyewe. Serikali tulipenda tuwashirikishe wamachinga, tusitoe amri na kuanza kuwakimbiza kimbiza. Tuwashirikishe, waelewe tatizo ni nini, waelewe utatuzi ni nini, wawe sehemu ya utatuzi na sehemu ya utekelezaji.
Kwa jina anaitwa Hashim Rashid Joram, mwenyekiti wa machinga wilaya ya Temeke. Ni kweli tayari tumezungumza na mkuu wa wilaya, mkakati umepangwa na watu wanapelekwa mitaani. Kwanza, faida ya kwanza kwamba watu waondoke eneo la Mbagala. Maana yake kwamba badala sasa kwenda maeneo yale ya mbali ambayo walikuwa wanalalamika kama changamoto, sasa hivi serikali yetu penzi ambayo inatupenda machinga imeamua sasa kutupanga kwenye mitaa. Maana yake sasa Mbagala tunataka kuifanya mfano wa Kariakoo au Tandika. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, wateja wetu sasa. Maana yake hatutapata tabu tena kuelekeza wapi waende. Wameshaelewa, wakishuka anajua anaingia kwenye kichochoro, anaingia kwenye shughuli zake. Lakini pia faida ya tatu kwamba badala ya kufanya biashara holela maeneo ya soko, maeneo haya barabara, tayari yale maeneo yatarasimishwa. Maana ile meza itakuwa rasmi, atapewa namba, lakini tayari ni kizimba ambacho tayari atachukua mikopo kwenye taasisi yoyote ya kifedha kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameelekeza taasisi kutoa hiyo mikopo. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo tutaipata.